Karibu tena mtazamaji. Wanasema hujafika Mombasa hadi ufike na upige picha katika eneo maarufu la pembe za ndovu. Lakini je, unaifahamu historia ya kuwepo kwa pembe hizo? Ni pembe zinazohusishwa na familia ya Malkia Elizabeth wa pili aliyeaga dunia Alhamisi akiwa katika kasri la Buckingham nchini Uingereza. Historia pevu ambayo inaendelea kuenziwa mjini Mombasa na baada ya kuzuru kwake mwaka 1952 akiwa bado ni binti mfalme, na hadi sasa eneo hilo linasalia kwa kivutio kikubwa sana, sio tu kwa watalii wa kigeni bali pia wa humu nchini. Mwanahabari wetu wa Mombasa Fatma Bugu alizuru eneo hilo la pembe za ndovu akakutana na watalii mbalimbali aliozungumza nao na pia wanahistoria wakatoa wanachokijua kuhusiana na historia ya pembe za ndovu na Malkia Elizabeth wa pili.
Binti Mfalme Elizabeth alikuwa nchini Kenya mwaka 1952 akimwakilisha mfalme aliyekuwa mgonjwa, wakati mumewe mwana mfalme Philip alipotangaza habari kwamba baba yake amefariki. Mara moja alirudi jijini London kama malkia mpya wa pili.
In 1952, the Queen was here, and she was somewhere, I can't really remember the name of the place, she was somewhere. She went up to the place as a princess. It was while she was there that she heard that her father passed on, the King of England. So when the father passed on, so the Queen came down from the top place where she went as a queen. So she went up as a princess, but came down as a queen.
Lakini nyuma yake iliacha historia ya kuwepo kwa pembe za ndovu katika barabara hii kuu ya Moi jijini Mombasa. Katika ziara yake humu nchini, viongozi walitaka kumkaribisha kwa njia ya kipekee kwa kuweka minazi kama zilivyokuwa tamaduni za pwani, lakini kwa kuwa walitaka idumu zaidi, viongozi hao waliamua kutumia mbao na kutengeneza miundo ya pembe za ndovu. Mwanzo ilikuwa katika barabara moja, na baada ya barabara hiyo kupanuliwa, basi nyingine ikawekwa.
I always see this on TV, but I never knew the story. So I heard about the story when I came to Mombasa.
Mombasa, and someone mentioned I've never been to Mombasa unless I've been here. So I came to see the elephant tusks, and before I came here, I did a little bit of research.
Na baada ya manispaa kuona kuwa iliyovutia wengi, pembe hizi zilibadilishwa na kuundwa kwa vyuma, na marekebisho yamekuwa yakifanywa kila mara kuhakikisha pembe hizo ziko imara na zinadumu. Ni miaka 70 tangu kuwekwa kwa pembe hizi hapa, na imekuwa kivutio kikuu cha watalii wa kigeni na hata wa humu nchini, lakini sio wengi wanaofahamu historia ya pembe hizi.
Hizi pembe aliweka kwa sababu ya watalii, sababu hakuna mahali pengine pako na hizi pembe za
Ni kama ni kuonyesha umaarufu wa ndovu, zile pembe zake, unaona. Sasa umeleta mji pia kufanya kwa mji ambao unaonekana ni mji ambao una umaridadi.
It's not just a monument where one should just come and snap pictures and yeah, it's good to do that, but you should also have the background story behind it.
And as much as I love the elephant tusks, I mean, it's a swallow pill to swallow to know that these elephant tusks were built to commemorate the visit of the monarchy.
Na hadi kifo chake, pembe hizo zitasalia kuwa alama ya kioo cha uhusiano kati ya Kenya na Uingereza.
Queen Elizabeth alikuwa mzuri sana na ni mtu mzuri sana, na mahali ameenda, Mungu amweke mahali peponi.
Fatma Bugu, NTV, Mombasa.
Asante sana Fatma kwa historia na chimbuko hilo la pembe.